Wa YouTube channel ya Vitus Chaniko, karibu tena kwa mara nyingine. Leo nakuletea sehemu ya saba ya namna nzuri ya kucheza kinanda, siri kubwa ya namna ya kucheza kinanda ambayo ni ubunifu wa kutengeneza chords ambazo zinakuongoza kupiga nyimbo mbalimbali katika ufunguo wa C D E, katika ufunguo wa C D E. Huo ufunguo ni funguo ambazo zinaweza zikatumika kwa chords hizo ambazo zimetengenezwa rasmi kwa ajili ya kukuelekeza nyimbo nyingi ambazo zimetungwa katika funguo hizo. Leo na nawashukuru wale ambao mmefanya sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya sita, sasa mnasubiri sehemu ya saba. Leo tunakamilisha zoezi hilo. Nitapiga mwanzo, nitapiga kwanza sehemu ya saba hiyo, muifahamu vizuri, mkono moja mkono moja moja, alafu baadaye nitaunganisha. Baadaye nitakuja kuipiga sasa sehemu ya kwanza mpaka ya saba ili muone sasa ni sehemu gani tumefikia, ni hatua ipi tuliyofikia. Karibu utazame, usisahau kusubscribe, usisahau kushare kwenye makundi mengine, usisahau kuweka comment pia ili kuboresha zaidi. Karibu utazame, tunaanza. Leo nitakuja na sauti ya piano. Funguo ni ule ule ufunguo wa D. Hiyo ndio sehemu ya saba, nairudia kwanza. Hii ni sehemu ya saba, nairudia kwanza, usikize kwa makini. Hiyo ndiyo sehemu ya saba ambayo nakuletea. Sasa ili uweze kuifahamu vizuri na kuifuatilia vizuri, kuweza kufuata vizuri kwa utaratibu, napiga kwanza mkono wa kulia uone, alafu baadaye nitaunganisha kushoto, nitapiga kushoto, nitaunganisha, utaona sasa mlio utakuja namna hiyo. Unaweza ukaona hapo kwamba mkono wa kulia huo, narudia tena. Sorry, hiyo T huipigi, unapiga hiyo ni aina namna nyingine, lakini unapiga mkono wa kulia. Nimemaliza, naingia mkono wa kushoto, unashika D ya juu na chini, unashika mi, huu ni mkono wa kushoto, huu ni mkono.
Wa kushoto narudia tena. Narudia tena mkono wa kushoto kwa umakini. Haya, angalia, naunganisha sasa mikono miwili. Mkono mmoja napiga, mkono wa pili nimepiga, mkono wa kulia na kushoto. Naunganisha sasa mikono yote miwili. Narudia tena, narudia tena. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, umeona nilivyopiga mkono wa kulia, nikapiga mkono wa kushoto, nikaunganisha. Polepole nimeenda polepole ili uweze kuelewa. Sasa naipiga sehemu hii ya saba kuanzia mwanzo kwa mikono yote miwili sasa bila kwa spidi ili uweze kuona kwamba inakwendaje. Leo nimeamua kutumia sauti ya piano ili usikie sauti zinavyochambuka vizuri zaidi. Tazama. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya saba ya namna nzuri kodi zilizotengenezwa ambazo zinakuwezesha wewe mtaalamu wa kinanda ambaye unapiga kinanda kisicholeta mvuto kwa wasikilizaji ufuate hizi kodi kwenye ufunguo wa C D E, ufunguo wa C D E ili uweze kwenda vizuri. C D E na B, C D E na B uweze kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa nakupigia sasa sehemu ya kwanza mpaka ya saba uone namna baadaye inavyokuwa kama umetengeneza wimbo fulani kwa kutumia kodi hizi, na baadaye ukisha master kwa spidi, unapiga kwa spidi bila kukosea kosea, nitakuleta sasa na kwa namna ya kupiga nyimbo za ufunguo huo. Wakati unaendelea kupiga nyimbo huku ufunguo na kufundisha funguo zingine, siri nyingine ya funguo nyingine ambazo ni za A, G na funguo nyingine za F.
Utaona namna ambavyo tunapiga. Sasa leo nakupigia tena sasa sehemu ya kwanza mpaka ya saba uone baada ya kukamilisha hii siri ya sehemu yenye sehemu saba inakuwaje. Tunaanza. Hiyo ndiyo siri kubwa ambayo tumekuwa tukijifunza toka sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya saba ambayo imekamilika leo. Kwa hiyo ukisha imaster kama hivyo nilivyopiga, baadaye sasa nitakufundisha namna inavyotumika kupiga nyimbo. Tutajifunza nyimbo mbalimbali, tutapiga. Baadaye na wewe utakuwa unaongezea nyimbo zako unazozifahamu kwa kufuata muundo huo wa kodi. Baadaye utaona utakapokuwa unapiga kinanda, watu wanakushangaa na watu wanasikiliza kwa makini na wanaburudika pia. Kwa hiyo ni jitihada zako ndugu mtazamaji wa YouTube channel, mwanafunzi unaitamani na kuhitaji kupiga kinanda vizuri, ili uweze kuwajibika kufanya mazoezi ya kutosha, Yaani kutakie mazoezi mema, utazamaji mwema na usikilizaji mwema. Bye bye.